Wa ana ajzi bihi. Wa qawluhu ta'ala wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira wa nas'alu Allah al-karam an yaj'alana ma'ahum. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula na kumtakia nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rehma na amani zimwendee, tuna furaha ya kufika siku hii ya leo, siku ya Eid al-Fitr Mubarak, siku ambayo ni siku ya furaha ya kuhitimisha somo yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula atukubalie inshallah amali zetu ambazo tumezifanya.
Amin.
Ndugu Waislamu, hii ni fadhila kubwa ambayo ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wamejaliwa ihtifalia nini, ihtifali ya khitamia baada ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ndugu Waislamu, nahusia na kujihusia nafsi yangu juu ya swala nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuendelee kudumu katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na turudi katika mafundisho ya Allah na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasatan siku hii ya leo. Siku ya leo tumekutana siku mbili kuu, kuna siku ya Ijumaa na siku ya Eid. Ni idi mbili ambazo kwamba zimeshikana. Lazima tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie katika wale ambao kwamba wanayesikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wafuate yale ambayo kwamba ni mazuri. Ndugu Waislamu, fa idharu surur fi al-Eid huwa min al-ibadati, kudhihirisha furaha yako siku hii ya Eid ni miongoni mwa shairi ya Uislamu, ni miongoni mwa upeo, ni miongoni mwa furaha ya Uislamu kwa kusherehekea siku hii tukufu ambayo ni siku ya Eid Mubarak. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha nnas min alfitan allati tuwajihuna jamia. Enyi ndugu Waislamu, tuna fitna ambayo kwamba inatuelekea sote, awe mdogo, awe mkubwa, awe mama, awe baba, awe mzazi, awe yote. Kuna fitna ambazo zinaendelea kote ulimwenguni, si kwa mtu mmoja, ila zimetangaa katika ulimwengu mzima. Fitna yenyewe ni nini? Nadhra ila alharam, kuangalia mambo ya haramu. Jambo hili limekuwa watu hawana haya kwa kupitia katika mitandao, kupitia katika tawasul ijtimai, simu zetu, makompyuta, ma TV, social media zote, imekuwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wote hawajakuwa na haya juu ya kutazama mambo ya muharrimati. Ndugu Waislamu, wasia ambao kwamba tunatoa leo kwa hotuba yetu fupi hii kwamba tunahusiana juu swala nzima la kulinda macho yetu na kuangalia katika muharrimati. Kaulu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, alimwambia ya Ali, la tutbi nadratan nadratan fa inna laka al-ula wa laysat laka al-akhir. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ewe Ali, usiangalie macho yako ukarudia kuangalia, hakika jicho lako la kwanza ndio la kutazama, jicho la pili basi ujichunge nalo, la pili si lako. Ni mara ngapi ndugu Waislamu tunaangalia filamu chafu? Ni mara ngapi tunaangalia site mbaya kwa masimu? Watoto wanaangalia mambo ya machafu, watu wazima mambo machafu, wanaposti mambo machafu, lakini watu hawaoni kwamba hili ni kosa. Tukumbuke kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dha mama kadaima hadhihi aya. Ndugu Muislamu, angalia, weka mbele aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur, yale ambayo kwamba macho yako yanaona na yale ambayo kwamba umeficha ndani ya moyo wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala mutala alaiha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona na anakuhesabu lile ambalo kwamba ulifanyalo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia vile vile pia, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuelewe kwamba inna sam'a, hakika masikio yako, walbasara, na macho yako, vyote ambavyo kwamba ndio tunatumia katika kuangalia filamu chafu, movie chafu, kila mambo ambayo kwamba yako katika mitandao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba inna sam'a, hakika masikio yako na macho yako, walfuad, na moyo wako. Tuelewe siku ya Kiyama tutaulizwa, ulikuwa unatizama nini? Ulikuwa unaangalia nini? Ulikuwa unawazia nini? Yote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla Jalalu atakuja kutuuliza. E ndugu Muislamu, utajibu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa ndani ya simu yako umejaza mambo machafu, umejaza munkarati, umejaza kila aina ya fusha? Tutajibu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sisi wazazi tumenunulia watoto wetu simu za mawasiliano, lakini kando na mawasiliano kuna mambo makubwa ambayo kwamba yafanyayo. Je, waelewa mtoto wako anapoingia ndani ya rumu yake na simu yake, simu anafanya nini? Ewe ndugu Muislamu, ewe mzazi, tujue kwamba tutakuwa masuhulia, tuwahusie watoto wetu, tuwahusie dhuriyati yetu juu ya mambo ya muharrimati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ayuha al-abd shahadatul ainaini alayka idha ma jauha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Itakapokuwa siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viungo vyetu vitatutolea ushahidi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yasnaun. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa unaulizwa alafu ulete ubishi, Mola Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini? Atafunga mdomo wako. Alyawma nakhtimu, atakuja kufunga kinywa chako. Watukallimuna aydihim, na mikono yetu itaongea na miguu yetu itatoa ushahidi kwa yale ambayo kwamba tulikuwa tunayafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hatta idha ma jauha shahida alaihim sam'uhum. Kwa hivyo hiyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitatutolea ushahidi vile ambavyo kwamba viungo vyetu. Mwanadamu atauliza, lima shahidta alaina, mbona unatolea ushahidi? Antakana Allahu alladhi antaka Allahu alladhi antaka kulla shay. Viungo vitasema aliyetutamkisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba ana uwezo wa kutamkisha kila kitu. Utashangaa mkono wako unatoa ushahidi, utashangaa mguu wako unaweka tiki, yani itakuwa ni mambo ambayo kwamba si ya kawaida yauma, siku ya Kiyama, ndugu Waislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hii ni nukta muhimu sana, nukta muhimu sana katika maisha ya Muislamu juu ya mambo ya social media au tawasul ijtimai. Akhiran jaa rajul ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mwisho alikuja mtu mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala ausini, akamuuliza ya Rasulullah, nipe wasia, nipe piece of advice ya Rasulullah, ya khairi khalqillah, nipatie wasia ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala usika an tastahia, usika an tastahia, na kupatia wasia uwe na aibu, uone aibu kufanya nini? Azza wa jalla, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tastahi rajulan salihan min qaumika, kama namna mtu mambo kwamba mtu mwema anavyokuwa na aibu kwa watu wake, yani kuwa na aibu kuingia katika saiti ambayo kwamba hazifai. Musie mwanangu, nimekupatia simu, nimekupatia chombo hiki, lakini kitumie katika njia sawa, ila sivyo mimi sina lawama na wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi najiosha mikono yangu, najisalimu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama utaingia katika sehemu ambayo kwamba ni chafu, wewe na Allah subhanahu wa ta'ala mtakutana huko. Ndugu Waislamu, hadithi hii imepokelewa na Imam Ahmad fi Zuhdi wa Sahih al-Albani, akaisahihisha al-Imam Albani rahimahullahu rahmatan wasi'a. Wasia mwingine ni kwamba tunahusiana kwamba turudi katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mwezi wa Ramadhani tulikuwa tumejipita katika ibada. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa tumeshikamana na sadakati.
Na mwezi wa Ramadhani ni kiwanda ambao kwamba kinaandaa nafsi, kinaandaa malezi, ni tarbiyatun kamila, ni malezi ambayo kwamba yamekamilika, full tarbia. Ndugu Muislamu, Ramadhani imekufunza nini? Ewe Ramadhani, ewe ndugu yangu Muislamu, Ramadhani imekutoa wapi, imekuweka wapi? La'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Je, umeswibu nukta hiyo? Malengo makubwa ya Ramadhani ni la'allakum tattakun, ili muwe wacha Mungu. Lau kama utakuwa mcha Mungu, namna ulivyokuwa umeweka simu yako kando kuingia katika saiti mbaya, endelea hivyo katika maisha yetu, tuendelee hivyo ndugu Waislamu. Ndugu Waislamu, ayuha nnas adimu ala al-amal salih baada Ramadhan fa inna Allah yu'badu fi kulli azman wal ahwali. Ndugu Waislamu, tudumu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibadati. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaabudiwa katika kila wakati, katika kila nyakati, katika kila zama. Waabudu rabbaka hatta yatiaka yaqin, mche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala hata mauti yakupate. Usiabudu Ramadhani baada ya Ramadhani. Man kana yaabudu Ramadhan fa inna Ramadhan kad madha, yule ambao kwamba alikuwa anaabudu Ramadhani, hakika iliyo Ramadhani imeisha. Wa man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, yule ambao kwamba alikuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko hai wala hafi. Ndugu mfungaji, jipatie bishara siku ya Kiyama, ile ajira ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, ile furaha ya pili, ile furaha ya pili kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, aswaim, mfungaji ana furaha mbili, yafrah inda fitri, anafurahi wakati wa kufuturu, wa inda liqa rabbi, na siku ambayo kwamba atakutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala, atakuwa amepata furaha ya pili. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula atamwambia, atamuuliza, ewe mja wangu, ataambia kulu washrabu hani'an bima aslaftum fi ayyamil khaliya, e mja wangu, kula na ukunywe namna ulivyokuwa unataabika katika ibada, unakaa na kiu na njaa mchana wa Ramadhani. Hiyo ndio furaha ya pili ambayo kwamba tunaitarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie tupate hiyo furaha ya ukweli. Ndugu Waislamu, wasia wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuwahusia wakina mama katika idi zote mbili. Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wada aliweza kusema istausu bin nisa khaira, istausu bin nisa khaira, wahusieni wakina mama kheri, hakika wao wameumbwa katika ubaba uliopinda, lau kama utapambana kuunyosha utauvunja. Tukae na mama zetu, wake zetu kwa wema, kwa sababu wao ni dhaifu. Wa khuliqa linsanu dhaifa, hakika mwanadamu ameumbwa dhaifu. Lazima turudi katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kina mama, hakika nyinyi nilipoenda katika safari ya Isra wal Miraj, nilipata waliokuwa wengi ndani ya moto walikuwa ni wamama. Mama mmoja akainuka akauliza, lima ya Rasulullah, vipi ya Rasulullah, mbona tumejaa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kathratu shakawa, nyinyi wakina mama muna mashtaka mengi, mnaishi maisha ya kulalamika. Jambo la pili, mnakanusha yale mema mliyofanyia na waume zenu, pindi mnapokuwa mmekosana mnakaza ile wema wote ambao kwamba mlikuwa mume wako alikufanyia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza wafanye nini? Akamwambia kwamba toweni sadaka. Wakati alikuwa na Bilal bin Rabah radhiallahu anhu. Bilal akaweka kishani chake chini, wamama wakawa wanatoa pete zao, wanatoa dhahabu zao, wanaziweka kwa ajili ya kujilinda na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, qu anfusakum, okoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na familia yenu na jamaa zenu, na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waquduha, kuni zake, waquduha, kuni Kafirin, ambao kwamba imeandaliwa na makafiri, imeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Ndugu Waislamu, mwisho sio mwisho, umoja wa Kiislamu muhimu, nukta muhimu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sote, wala tusifarikiane. Umoja ni nguvu. Walan tablugha al-ula ummatan mutafarriqin, hawataweza umma ambao kwamba kufika katika upeo wa maendeleo kama wao watakuwa wamefarikiana. Kwa hivyo qulubul arifina laha basairu tara ma la yura a'yuni nadhirin. Ashai kusema Al-Hasan al-Basri rahimahullah, akasema kwamba katika nukta moja katika beti zake, qulubul arifina laha basairu tara ma la yura a'yuni nadhirin wa ajnatun tatiru bila rij ila malakuti rabbil alamin. Mtu ambao kwamba ni mcha Mungu, nyoyo za watu ambao kwamba ni wacha Mungu ni kama laha basairu, wana macho ambao kwamba mtu mwingine wa macho kawaida hawezi kuona. Wa ajnatun tatiru bila rish, ni kama kwamba wana mabawa, wanaweza kupaa bila mabawa. Maana yake ni kwamba umma wa Kiislamu ni umma ummatun basira, ni umma ambao kwamba kuona mbele, ni umma ambao kwamba ni umma uko focused. Lazima tuchukue sifa hii kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi ni umma bora ambao kwamba mmeletwa ndani ya watu, mnaamrishana mema na kukatazana yale ambayo kwamba yalikuwa maovu. Kwa hivyo aqulu qawli hadha wastaghfirullah